Kidogo.
Hiyo ndio ukweli.
Amen.
Tumekuja kumwambia kwamba Mungu anachukia dhambi, na ili ujue ya kwamba Mungu anachukia dhambi, nataka utafakari ambayo yanatendeka sasa, si yale ambayo yalikuwa yameandikwa katika Biblia, sababu Mungu ameonyesha ishara kubwa sana kwa wakati huu kwa hii dunia. Watu wanaangamia sababu ya maji, na nimekuambia siku ya leo tuko na korona hapa Kenya, na si Kenya peke yake, na ninakuambia kwamba mnaweza kosa kuelewa ni nini nasema, sababu Kenya hatujaathirika sana. Kenya hakuna maangamizi ya moto. Kenya hakuna maangamizi ambayo ni ya maji. Nakwambia ukiangalia zile kontinenti zingine, watu wamekufa, watu wameangamia, wale ambao walipuuza sauti ya Mwenyezi Mungu. Na ninaona jioni ya leo Mungu amekuambia sikiza sauti yake, usikufe ukiwa mwenye dhambi. Sikiza sauti ya Mwenyezi Mungu sababu anakupenda. Haleluya!
Amen.
Mwenyezi Mungu anakupenda. Na ninaona sauti yake imekuja jioni ya leo.
Amen.
Uangalie yale maisha ambayo unaishi. Wewe ambaye unaishi maisha ya dhambi, wewe ambaye unaishi ukiiga mambo ya ulimwengu huu, jihadhari sana, sababu ghadhabu ya Mwenyezi Mungu itakuwa katika maisha yako.
Amen.
Watu wamekufa, watu wengi wameangamia katika dhambi. Jioni ya leo, epuka, torokea hasira ya Mwenyezi Mungu. Uangalie vile unaishi. Kama unaishi maisha ya dhambi, uache dhambi, urudie muumba wako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile Mungu ni mwangaza, nasi tunafaa kuishi maisha ya mwangaza, tunafaa kuishi maisha ya utakatifu, tunafaa kuishi tofauti sana. Kama wewe umeokoka, unafaa kuishi maisha tofauti na wale ambao hawajaokoka. Wewe ambaye ni Mkristo, unafaa kuishi maisha ambayo ni tofauti na wale si Wakristo. Haleluya!
Amen.
Dhambi hufanya hasira ya Mwenyezi Mungu ikuje katika maisha ya watu wake, na Biblia inasema yeye huwa anaadhibu ambao anapenda. Mungu huwa anaadhibu wale anapenda.
Amen.
Mungu huwa anaadhibu wale ambao wanapenda, sababu hataki waweze kuangamia, sababu akitaka wapate uzima wa milele.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Tumekuja kumwambia kwamba Mungu anampenda sana na akitaka mpate uzima wa milele, na huo uzima uko ndani ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ndio.
Yule ambaye ako na Yesu Kristo ako na uzima wa milele, na yule ambaye hana Yesu Kristo hana uzima wa milele.
Amen. Ndio.
Amen.
Na sana sana mimi nataka kuongea na ambao wameokoka. Mimi sana sana nataka kunenea wale ambao wameokoka.
Ndio.
Nyinyi ambao mmekiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, mnafaa kuishi maisha ya utakatifu.
Yes. Ndio.
Mnafaa kuishi kama vile Kristo aliishi.
Amen.
Aliishi maisha ya utakatifu,
Amen.
Amen.
hakuishi maisha ya dhambi,
Amen.
aliishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Na sababu ya hayo, baada ya kushinda mauti, baada ya kushinda dhambi, baada ya kushinda mambo ya ulimwengu huu, alivikwa utukufu mkubwa sana.
Amen.
Jioni ya leo, Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Yesu Kristo tunamgoja atoke mbinguni na mtukufu mkubwa sana akujie kanisa lake. Haleluya!
Amen.
Ili tuweze kuishi kama vile anaishi, tuishi kwa Kama vile anaishi, vile aliishi maisha ambayo si ya dhambi, naishi tuishi maisha kama hayo, maisha ambayo si ya dhambi.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ili tuweze kupata mambo hayo ambayo Mungu alituahidi kabla hajaumba dunia, mambo ambayo hajaonekana, mambo ambayo hajaisikika, mambo ambayo hajaifikiria na yeyote. Ili tuweze kupata mambo hayo, lazima tuache tamaa za dunia, lazima tuache maisha ya dhambi, lazima tuishi kama watu wa Mungu, lazima tuishi maisha ya mwangaza, sababu sisi ni watu wa mwangaza, sisi si watu wa giza,
Amen.
Ndio.
sisi ni watu wa mwangaza.
Amen.
Yes.
Sisi ni watu ambao tulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, ili tuweze kuishi maisha ya utakatifu, tuishi kama vile Yesu Kristo aliishi,
Amen. Amen.
Yes.
tuishi kama vile Mungu anaishi.
Amen.
Mwenyezi Mungu anaishi maisha ya utakatifu kutoka mwanzo, hajaifanya dhambi, nasi hatufai kufanya dhambi. Tunafaa kuishi kama vile Mungu aliishi, tunafaa kuishi kama vile Mungu anaishi. Desturi ya Mwenyezi Mungu ni kuishi maisha ya utakatifu, na ndivyo nakuambia, alileta Yesu Kristo hapa duniani hapa awe kielelezo. Aliishi maisha ya utakatifu ili aweze kutuonyesha vile tunafaa kuishi. Haleluya!
Amen.
Tunafaa kuishi maisha ya utakatifu kama vile Mungu ni mtakatifu. Na nimesema nataka kurudia na kurudia tena na tena, wale ambao wameokoka, muishi kama vile Mwokozi wenu ambaye ni Yesu Kristo aliishi. Aliishi maisha ya utakatifu, nasi tunafaa kuishi maisha ya utakatifu. Ukiangalia wale ambao wameokoka wanavalia trousers, wanawake, na sana sana huwa nataka kunena mambo haya, sababu haya ni baadhi ya mambo yale ambayo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Wale ambao wameokoka wanawake utapata wakivalia trousers, na wale ambao hawajaokoka bado wanavalia. Sasa najiuliza, tofauti ya wale wameokoka na wale hawajaokoka basi ni gani? Wanaume ambao wameokoka utapata kuwa na rastas, na wale ambao hawajaokoka, wale ambao wanavuta mbaki, wale wanakula miraa, wale wanafanya ushoga, wanavalia wako na rastas. Sasa tofauti yenu ni gani? Na ndio Mungu anakuambia katika Romans chapter 1, Romans 12 verse 1 and 2, Biblia ikasema msiige mambo ya ulimwengu huu, bali muishi maisha ambayo ni ya kipekee. Haleluya!
Amen.
Tunaona Yesu Kristo alikuja hapa duniani, hakudanganyika, hakufanya dhambi. Nasi ambao tumeokoka hatufai kufanya dhambi, tunafaa kuishi maisha ya utakatifu, tuishi kama Yesu Kristo, tuishi kama Mungu wetu aliishi maisha ya utakatifu, nasi tuishi yeye kama yeye. Tusiige mtindo wa ulimwengu huu, sababu tamaa za ulimwengu huu, mambo ya ulimwengu huu inafanya hasira ya Mwenyezi Mungu iwe katika maisha yetu. Na inakuambia kwamba hatujakuja kukwambia ni mwenye dhambi, tumekuja kukuhimiza ya kwamba ama kukukumbusha vile tunafaa kuishi kama watu wa Mungu. Tuliitwa, tulichaguliwa, tuliteuliwa tuishi maisha ya utakatifu, tuwe tofauti na watu wa kidunia. Na ndivyo naona nimekuambia kwamba Yesu Kristo akakuja hapa duniani awe kielelezo. He came here in the world to set an example on how we should live as his people. Hallelujah.
Amen.
Tunafaa kuiga Yesu Kristo vile aliishi maisha ya utakatifu, hakumkosea Baba yetu aliye mbinguni. Nasi Hatufai kukosea Mungu wetu, na sababu tunamkosea ndio unaona kuko na janga la korona hapa duniani. Korona iko hapa Kenya. Ilikuwa tunasikia vile watu walikuwa wanakufa zile siku za kale, lakini siku za leo haya mambo tunashuhudia kwa macho yetu, haya mambo tumeyaona, yale ambayo tulikuwa tunasikia katika Biblia, saa hii tumeona kwa macho yetu. Tuko na korona miongoni mwetu ambayo inaangamiza watu. Tuko na maradhi mengi ambayo inafanya watu wakufe, maradhi ambayo inaangamiza watu na mambo mengi kama hayo ambayo yamekuja sababu tumemkosea Mungu wetu, sababu sisi kama watu wa Mungu tunaiga ulimwengu badala ya ulimwengu uige kutoka kwetu. Sisi ndio tumekuwa watu wa kuiga ulimwengu, na sababu ya hayo hasira ya Mwenyezi Mungu iko katika maisha yetu. Ndugu zangu, dada zangu, hebu sikia sauti ya Mungu. Mungu anakuambia uache dhambi, uache kuiga ulimwengu huu, utorokee dhambi, uishi maisha ya utakatifu kama vile Mungu ni mtakatifu, na uishi maisha ya utakatifu. Yesu Kristo wakati alikuja hapa duniani hakuiga mambo ya ulimwengu huu. Haleluya!
Amen.
Na ndipo alikuwa anainukia Mafarisayo, ndio alikuwa anainukia Masadukayo, ndio alikuwa anainukia wale wakuu wa sheria, sababu hata kama walikuwa wanajua sauti ya Mungu, hata kama walikuwa wanajua maagizo ya Mwenyezi Mungu, hawakuwa wanayafuata. Haleluya!
Amen.
Hawakuwa wanafuata hiyo sauti ya Mungu. Hadi naona Yesu Kristo alikuwa anawainukia. Jioni ya leo, wewe Mungu amekuchagua uwe mtumishi wake, amekuchagua uwe mtoto wake, na tunaona alitoa Yesu Kristo akakununua kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe umenunuliwa kwa damu, wewe umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sababu ya kununuliwa kwa damu ya gharama kubwa sana ni ili uwe mtoto wa Mwenyezi Mungu, ni ili uishi maisha ya utakatifu, umpendeze muumba wako kwa vile unaishi, kutoka kile unakula, vile unavalia, marafiki wako, ile biashara unafanya, kwa njia zako zote umpendeze Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo hatufai kuishi kama watu wa ulimwengu, hatufai kuishi kama watu ambao hawamjui Mungu. Tunafaa kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kipekee. Hadi naona Biblia inasema ya kwamba tulinunuliwa ili tuishi sababu ya Mungu. Kwa kila jambo ambalo tutakuwa tunafanya, tulifanye katika jina la Yesu Kristo, sababu sio sisi tunaishi, tunaishi sababu ya Kristo, tunaishi sababu ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Sababu sasa, hebu jiulize, yale ambayo maisha ambayo unaishi, je, unaishi sababu ya Mungu ama unaishi sababu yako? Sababu yale maisha ambayo tunaishi yanaonyesha kwamba tunafuata tamaa za ulimwengu huu, tunafuata tamaa za dunia hii, tunafuata tamaa ya miili yetu, tunaiga mambo yale ambayo watu wale wengine wanafanya, wale ambao hawamwogopi Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo mambo ambayo hata sisi tunafanya, na sababu ya hayo hasira, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu iko katika maisha yetu. Hasira ya Mwenyezi Mungu iko dunia kote, sababu watu wamepuuza sauti ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Hapa hatuko hapa sababu ya dini moja ama ile ingine. Tumekuja kuambia kwamba Watu waache kuishi kama watu wa ulimwengu, waishi maisha ya kipekee. Tuige Yesu Kristo, sababu huyo ndiye kiongozi wetu. Yesu Kristo huyo ndiye kielelezo chetu, huyo ndiye kiongozi wa kanisa na ndiye tunafaa kuiga. Aliishi maisha ya utakatifu, nasi tuishi maisha ya utakatifu. Tukifanya hayo, baraka ya Mwenyezi Mungu itakuwa pamoja nasi.
Amen.
Watumishi wa Mungu, nataka kunena nanyi kutoka siku ya leo, mhubirie watu vile wataishi maisha ya utakatifu, vile watapendeza muumba wao, vile watarudia Mwenyezi Mungu, ile hasira ya Mungu iwe mbali nasi, ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu isituangamize, ili tupate baraka ya Mungu katika haya maisha na katika maisha ambayo inakuja tuweze kupata uzima wa milele. Haleluya!
Amen.
Watu wa Kisumu ndogo, nyinyi ambao mnasikia hii sauti, Mungu anampenda sana.
Amen.
Ndio hii sauti inakufikia ya kuhimiza ya kwamba tusiige mtindo wa ulimwengu huu, tuache mambo ya dhambi. Tunafaa kuwa watu wa kipekee kama Wakristo. Tunafaa kuishi maisha ambayo si ya dhambi, maisha ambayo ni tofauti tofauti na wale ambao si Wakristo. Haleluya!
Amen.
Wale ambao wameokoka waishi kama watu wameokoka, waishi maisha ya kipekee, ili wale ambao hawajaokoka wavutiwe na mitindo yenu mema. Haleluya!
Amen.
Kutoka kwa mavazi, kutoka katika biashara, katika marafiki wenu, kwa mienendo yenu, tuwe watu wa kipekee, sababu tuliitwa na Mungu tuishi watu wa kipekee. Haleluya!
Amen.
Na ndio nakwambia kwamba Romans chapter 12 verse 1 and 2 ikasema tusiige mambo ya ulimwengu huu, bali tufanye Mungu afanye mabadiliko ndani yetu, abadilishe fikira zetu, abadilishe mioyo yetu, tuishi maisha ya utakatifu, tuishi maisha ya kipekee, ili baraka ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nasi.
Amen. Amen.
Nafikiri mumesikia sauti ya Mungu ambayo inakuhimiza ya kwamba tusiige mtindo wa ulimwengu huu. Wanawake, wacheni kuvalia kama watu ambao si wa Kristo, mavazi ambayo ni ya aibu, ya kwenda mkionyeshana vifua zenu, ya kupasua nguo zenu mpaka zinaonyeshana mapaja zenu. Haya mambo huleta hasira ya Mungu katika maisha yenu. Muishi maisha ya utakatifu, mwache kuvalia nguo fupi, muishi maisha ambayo yanamfurahisha Mungu wenu. Mkifanya hayo, baraka ya Mungu itakuwa pamoja nanyi. Na ninataka kumwambia kwamba hatuko hapa kumwambia nyinyi wenye dhambi, lakini vyema msikie sauti ya Mungu, msikie himizo la Mwenyezi Mungu ambayo inakuambia kwamba muache dhambi, sababu Mungu wetu ni mtakatifu.
Amen.
Tunafaa kuishi maisha ya utakatifu kama vile Mungu wetu ni mtakatifu, kama vile Mungu wetu ni mwangaza. Tuishi maisha ya mwangaza. Ndani ya Mungu wetu hakuna giza. Ndani ya Mungu wetu hakuna giza. Wakati unavalia nguo fupi, hata kuketi ni aibu. Unashindwa ukivuta nguo, sababu unaona ya kwamba ukiketi utaonyeshana uchi wako. Haya maisha ni maisha ya dhambi na huvutia hasira ya Mungu katika maisha yako. Wakati wewe kuwa mwanamke unaenda ukionyeshana kifua chako, wakati unaonyeshana kifua chako, hayo mambo huleta hasira, huleta hasira ya Mungu katika maisha yako. Wakati unaishi maisha Ya kutimiza tamaa ya mwili huu. Wakati unaishi maisha ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu, hayo maisha, hayo mambo unaishi huleta ghadhabu ya Mungu katika maisha yako, huleta hasira, huleta maangamizi katika maisha yako. Na ndio leo Mungu ametutuma hapa kukuja kukuambia kwamba Mungu haketaka ukufe ukuwe mwenye dhambi. Mungu haketaka uweze kukufa ukuwe mwenye dhambi, lakini angetaka upate baraka yake kwa ukamilifu, upate baraka yake ukiwa hapa duniani, upate baraka yake. Haleluya! Wewe na uzao wako, na hatimaye uweze kupata uzima wa milele. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, wewe mwanaume, nyoa hiyo nywele ndefu. Biblia inasema hata maumbile yenyewe huwa yanaelezea wazi ya kwamba mwanaume kuwa na nywele ndefu, kuwa na rastas, kuwa na nywele ndefu ni aibu. Kwa hivyo wanaume, twende tunyoe nywele zetu, tumpendeze Mwenyezi Mungu.
Amen.
Nyinyi wanawake, nyinyi ambao mnavalia trousers, muache hiyo tabia. Skirts sio zenu, dresses hizo ndizo nguo zenu. Muache dhambi, muvalie nguo ambazo si fupi. Tuache dhambi, tumpendeze Muumba wetu, ili baraka yake iwe pamoja nasi.
Amen. Amen.
Na inarudia sana tena na tena, sisi hatukuleta hukumu ya Mungu, lakini tumekuja kukuambia kwamba tuepuke hasira ya Mungu, sababu najua kwamba umesikia yale ambayo yanatendeka hapa, umeshuhudia yale ambayo yanatendeka. Kama hii sauti imekuja, kama hii sauti ingekukujia, kama hii sauti ingekufikia kabla korona haikuwa imefika, pengine ungekuwa unauliza sasa huyu anatuambia mambo gani? Sasa tuko na korona. Korona iko hapa Kenya, korona iko dunia mzima, na inakuambia kwamba tushukuru Mungu sababu hapa Kenya tunaathirika sababu ya korona peke yake. Nchi zile zingine zimeathirika sababu ya mambo mengi sana, kutoka moto, mafuriko ya maji, maradhi mengine, kuna vita na mambo mengi sana ambayo yamefanya watu wapoteze maisha yao. Kwa hivyo tushukuru Mungu, na kabla hatukuja kufa kama wenye dhambi, ni vyema turudie Mungu wetu, ni vyema turudie Muumba wetu ambaye ni mwangaza, ambaye ni mtakatifu, na ndani yake hakuna giza yoyote.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ninakwambia kwamba nataka kunena sana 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 na wale ambao wameokoka. Sasa sababu sisi ambao tumeokoka, sisi ndio tumetoka kwa njia, sisi ndio tumekosea Mwenyezi Mungu. Ulimwengu unafaa kuiga nyinyi ambao mmeokoka, lakini badala ya ulimwengu iga nyinyi, nyinyi ndio mmeiga ulimwengu.
Amen.
Na sababu ya hiyo hasira ya Mungu iko pamoja nasi. Tumeangamia sababu ya dhambi, sababu ya kuiga ulimwengu huu. Na ili tuweze kuepuka hiyo hasira, ili tuweze kuepuka ghadhabu ya Mungu, ni vyema kila mtu angalie, kila mtu angalie ni wapi amekosea Mungu, kila mtu angalie ni wapi amekosea. Tuishi maisha ya utakatifu kama vile Mungu wetu ni mtakatifu. Nyinyi ambao mnakiri kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yenu, hebu angalia vile Yesu aliishi. Aliishi maisha ya utakatifu na hakumkosea muumba wake ambaye ndiye Baba yetu aliye mbinguni. Nasi hatufai kukosea Mungu. Tunafaa kuishi maisha ya utakatifu kama vile Mungu ni mtakatifu.
Amen.
Na nikimalizia, hasira ya Mungu inakuja katika maisha yetu sababu ya kuiga mitindo ya ulimwengu huu. Hasira ya Mungu inakuja sababu ya kuiga mambo ya ulimwengu huu, na sababu ya hayo Hasira ya Mungu inatuangamiza, na ndio unaona korona iko hapa. Kabla hakuja kuja janga lingine pengine kubwa kuliko korona, ni vyema kila mtu aangalie ni wapi amekosea Mungu.
Yes.
Kila mtu aangalie ni wapi ametoka kwa njia ya Mungu. Kila mtu aangalie ni wapi amekosea Mungu. Turudie Muumba wetu, tuishi maisha ya utakatifu, naye baraka zake zitakuwa pamoja nasi. Wakati huo ukiambiwa umebarikiwa, hakika baraka ya Mungu itakuwa pamoja nawe.
Yes.
Lakini tuache kudanganyika ya kuambia tumebarikiwa tukiwa wenye dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni kifo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na ndivyo unaona kuko na kifo ambacho kinaua watu, sababu watu wamefanya dhambi. Watu wametoka katika ile njia walioambiwa na Mungu wafuate, njia ile nyembamba. Hiyo njia nyembamba, hiyo ndio inaelekeza mtu katika uzima wa milele. Hiyo njia nyembamba ndio tunafaa kufuata.
Yes.
Hiyo njia nyembamba ndiyo Mungu anatuhimiza tufuate.
Amen. Yes. Ndio.
Hiyo njia nyembamba ndio inaelekeza watu katika uzima wa milele.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tuache kudanganyika.
Yes.
Hauwezi kufuata ile njia kubwa ambayo inaelekeza watu katika kuzimu, ujidanganye unaelekea katika uzima wa milele.
Ndio. Yes. Amen.
Hiyo njia kubwa, hiyo njia ya kufuata tamaa za mwili, hiyo njia pana ambayo inaelekeza watu katika mauti.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Hiyo njia hakuna uzima unaweza pata pale. Ile njia ambayo inaelekeza watu katika uzima ni njia ambayo ni nyembamba, njia ambayo ya kufuata ushauri wa Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu.
Amen.
Hiyo njia ya kuacha dhambi, hiyo nyembamba, hiyo njia nyembamba ni ya kusikia sauti ya Mungu na kuifuata kwa ukamilifu.
Amen.
Kuwa makini sana ya vile unavalia, kuwa makini sana ya ile biashara unafanya. Hawezi kuwa wewe unauza pombe, hawezi kuwa wewe unauza miraa, hawezi kuwa wewe unafanya ukahaba, alafu niambia kwamba utapata uzima wa milele. Mungu wetu ni mwaminifu. Biblia inasema mahali ambapo wenye dhambi wameandaliwa ni kuzimu. Mahali wenye dhambi wameandaliwa ni ziwa ambalo linawaka moto. Kwa hivyo tuweze kuepuka hasira ya Mungu, tuepuke hasira ya Mungu kwa kuishi maisha ya utakatifu. Tutamani kila mtu ahimize moyo wake afuate hiyo njia nyembamba. Hiyo njia nyembamba ndio inaelekeza watu katika uzima wa milele. Haleluya!
Amen.
Nataka tuombe ili tuweze kuendelea kwa sehemu hiyo nyingine. Kama uko hapo na hujajua kwamba hujakubali Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, tuko hapa, tutakuombea na Yesu Kristo atakuokoa. Wacha tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ni asante sababu ya sauti yako jioni ya leo ambayo inatuhimiza ya kwamba tuache tamaa za mwili, tuache kuiga mambo ya ulimwengu huu, ili uweze kufanya mabadiliko ndani yetu. Tuishi maisha ya utakatifu kama vile ni mtakatifu. Tuache mambo ya giza, tuache kufuata tamaa za mwili, tuache kuiga mambo ya ulimwengu huu, ili baraka zako ziwe pamoja nasi. Ni asanti, na tunaomba utusaidie na Roho yako Mtakatifu atuelekeze kwa njia yako ambayo ni nyembamba, ambayo inaelekeza watu katika uzima wa milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.